Shirika la TANESCO mkoani Njombe limetoa mafunzo ya udereva ya siku moja kwa madereva 25 yaliyoandaliwa kwa kushirikiana na jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani. Mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Njombe Jeni Warioba akihitimisha mafunzo hayo amewataka madereva hao kwenda kuepukana na mwendo kasi wakati wa kuendesha vyombo vyao na kuepuka kulisababishia hasara shirika la TANESCO.
Tuzingatie kuchukua tahadhari, usalama wako kwanza. Tunazungumzia neno usalama wako kwanza, kwamba jitahidi kwamba wewe mwenyewe basi uwe salama pamoja na kile chombo na watumiaji wengine wa barabara.
Akizungumza na washiriki wa mafunzo hayo, meneja wa shirika la nishati ya umeme TANESCO mkoa wa Njombe Mhandisi Lukia Mpako amesema lengo la kuandaa mafunzo kwa madereva hao ni kuwakumbusha alama na sheria za barabarani ili kutoliingizia hasara shirika hilo kwa kufanya kazi kwa umakini na uadilifu.
Kama ambavyo tunakumbushana kule kwenye mafundi wanapofanya kazi kwenye line kwamba wasifanye kwa mazoea, naomba na madereva msifanye kwa mazoea. Na lengo kubwa kwa nini pia tumewapa haya mafunzo, shirika limekuwa linapata hasara na hata juzi juzi kumetokea tu ajali kwenye haya magari mapya ambayo tumepata, gari zimeharibika na wafanyakazi wamekufa.
Wakitoa elimu ya usalama barabarani kwa madereva wa TANESCO mkoa wa Njombe, wawezeshaji akiwemo mkuu wa usalama wilaya Inspector Godlisten Ndosa na Koplo Pandaleo Dimoso wametaka madereva kuwa na udereva wa kujihami wakiwa barabarani, huku afisa usafirishaji wa TANESCO mkoa wa Njombe Biruti Masongo akiwashukuru meneja TANESCO na jeshi la polisi kwa kuandaa mafunzo hayo.
Wapi? Lakini hiki kitendo kinabakia vipi? Amesimamisha gari.
Kabla ya kuendesha na wakati wa kuendesha, daima angalia mbele.
Uongozi umetoa sapoti kubwa na kama kwenye mafunzo yenyewe ulivyokuwepo, ameendelea kusema kwamba haya mafunzo yatakuwa ni mafunzo endelevu. Alitoa maagizo pale.
Nao baadhi ya washiriki wa mafunzo ya udereva kwenye shirika la TANESCO wa kutoka halmashauri 6 za mkoa wa Njombe akiwemo Zakayo Kasekwa kutoka wilaya ya Ludewa na Joshua Shaw dereva wa TANESCO wilaya ya Njombe wameomba shirika hilo kwa kushirikiana na jeshi la polisi kuweka mafunzo hayo kuwa endelevu kwao.
Naomba waajiri waendelee kutolea mafunzo kama haya, sababu tunani kiasi kikubwa yametukumbusha vitu vingi.
Tumekumbushwa mengi, maana elimu haina mwisho. Mengi tumeelekezwa, mengi tumeaswa, zaidi sana tukijikita kwenye swala la usalama barabarani.
Shirika la TANESCO mkoa wa Njombe limelazimika kuandaa mafunzo hayo kwa madereva wake kwa kushirikiana na jeshi la polisi kupitia kitengo cha usalama barabarani kufuatia kuanza kujitokeza matukio ya ajali, ikiwa ni moja ya kuchukua tahadhari yasitokee mkoani hapa. Nikiripoti kutoka mkoani Njombe, mimi ni Michael Ngilangwa.